Bodi ya wakurugenzi imekaa leo katika kikao chake cha kawaida na imeidhinisha matokeo ya mitihani hayo ya 97 ya bodi kwa watahiniwa waliofanya mitihani hiyo mwezi Mei 2023. Mitihani hiyo ilifanyika katika vituo 12 vilivyopo Tanzania bara na Zanzibar na ilihusisha watahiniwa wa hatua ya kwanza na ya pili, ngazi ya cheti cha usimamizi wa hesabu na ngazi ya taaluma. Matokeo kama ambavyo napenda kushirikisha umma ni kama ifuatavyo. Watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa katika mitihani yetu huo mwezi Mei walikuwa ni 6,837. Wa ambao walijitokeza kujiandikisha kufanya mitihani walikuwa ni 6,332, na kati ya watahiniwa hao 3,112, asilimia 49.1 walikuwa ni wanawake, 3,220, asilimia 50.9 walikuwa ni wanaume. Matokeo yake kwa ujumla, kati ya waliofanya mitihani walikuwa ni 4,205 ambao wamefaulu mitihani hiyo kwa ujumla. Naomba nirudie, 4,205 ambao ni sawa sana asilimia 66.4 wamefaulu mitihani hiyo. Aidha, watahiniwa 3,047 wamefaulu baadhi ya masomo katika ngazi husika na watahiniwa 2,127 waliobakia ambao ni asilimia 36.3 hawakufaulu mitihani. Bodi inawapongeza sana wale wote waliofaulu mitihani yao na kuwataka wale ambao hawajafuzu kutokukata tamaa bali waongeze bidii. Na sisi kama bodi tunawapa msaada mkubwa wa kuhakikisha wanapata rasilimali mbali za kujisomea na kujifunzia. Tuna maktaba, tunawapa maeneo mbalimbali ya kujisomea katika vituo vyetu, na pia bodi imewasajili wanaotoa mafunzo kabla ya mitihani. Kwa hiyo tunawapa moyo tu waendelee. Huu ni mchakato na tunaamini watafaulu ili tuongeze idadi ya wahasibu hapa nchini na waweze kuchangia katika maendeleo ya nchi hii, hasa kuhakikisha kwamba hesabu tunazozitoa zinakuwa ni sahihi na zinaaminika. Nipende kutangaza pia mitihani inayofuata. Mitihani inayofuata ni pamoja na mitihani ya muhula wa kati na ile ya stashahada ya viwango vya kimataifa vya uandaaji wa hesabu wa taasisi za umma, Diploma in IPSAS. Mitihani hiyo itafanyika mwezi Agosti kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 20 na tarehe 21 hadi tarehe 25 mwaka huu. Aidha, tunapenda kuwafahamisha watahiniwa pamoja na umma wote kwa ujumla kuwa bodi iko katika zoezi la kuboresha mitaala yetu ya masomo ambayo itaanza kutumika kuanzia muhula wa mitihani ya Novemba mwaka 2024. Bodi ina kawaida ya kufanya marejeo ya mitaala na hii ni baada ya kila miaka 5. Kwa hiyo tunawaomba pia wadau wetu wapitie kwenye tovuti yetu, waone marekebisho, waone marejeo ili watupe michango. Kama bodi ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu hapa Tanzania, cha kwanza sana tunafanya mafunzo endelevu. Tunafanya mafunzo endelevu ili kuwakumbusha na kusisitiza kwamba ni lazima kuzingatia kanuni, taratibu, sheria pamoja na maadili. Kwa hilo tunalifanya. Kwa hiyo si swala la adhabu tu, tunazingatia sana swala la mafunzo, swala la kukumbushana. La pili pia Tunashirikiana sana na taasisi za elimu, hasa zile taasisi kama nilivyotaja hapo, vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu ya kati, katika swala la kuzingatia swala la maadili katika mafunzo, ili hawa vijana waandaliwe vizuri tangu wakiwa vyuoni. Tunasisitiza sana, na hiyo ni sehemu kubwa sana katika mafunzo ya uhasibu, katika mafunzo ya ukaguzi wa hesabu. Ni lazima swala la professional ethics, swala la maadili, swala la viwango, swala la kuendana na sheria katika utendaji wa kazi lifanyiwe kazi katika mafunzo na katika hatua za awali, sio hatua ya mwisho.